Takwimu za mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya Kwanza ambao uliisha kwa goli 1-0. Simba bado wanaendelea na tatizo la kuto kutumia nafasi. Nafasi wanatengeneza nyingi sana sana. Ukiangalia wamekuwa wakifunga magoli ambayo yanaleta controversy sana, na sio kama magoli haya msimu uliopita hayakuwepo, yalikuwepo, lakini ni kwa sababu walikuwa wanaweza kufunga goli 2, 3 na 4. Kwa hiyo hata ule ukubwa au sijui nisemeje, ile uzito wa kuongelewa unakuwa mdogo kwa sababu nafasi ilikuwa inatumika, lakini sijui wafanye nini kwa sababu kama kutengeneza nafasi wanatengeneza. Jana chances 17 wametengeneza, chances kubwa 8 wamezikosa Simba na likapatikana goli moja ambalo limezua utata kwelikweli. Kwa hiyo ili eneo bado kwa Simba halina. Ukimwangalia Boko ni kama amelisahau goli. Yaani kile anachokifanya zamani kilikuwa kile anachokifanya msimu uliopita kinakuwa gold, lakini sasa hivi kile anachokifanya kinakuwa tope.
Du.
Hicho ndo ambacho kinatoka kweli. Nafasi ambazo unazikosa unaziona mpaka watu unamuonea huruma sometimes kwa jinsi ambavyo fight kutafuta hilo goli. Lakini angalia idadi ya mashuti ambayo wamepiga Simba wakati wanatengeneza hayo mashambulizi, na hili ndio eneo ambalo wako kwa sasa wako weak kwa sababu watumii nafasi, lakini wako strong kwa sababu nafasi nyingi zinatengenezwa. Mashuti 19 off target, mashuti 6 on target. Hata ratio unaiona hapo. Jumla ya mashuti 25, lakini ni mashuti 6 pekee ndo ambayo yalienda katika lango la Mbeya Kwanza. Wakati Mbeya Kwanza wao wakitengeneza nafasi 3 na nafasi kubwa moja wakiikosa, wakipiga mashuti 3 on target na mashuti manne off target, jumla mashuti 7 tu. Lakini dribbles zilikuwa 10 kwa Simba na 5 kwa upande wa Mbeya Kwanza. Crosses zilipigwa cross 19 kwa upande wa Simba na cross 8 kwa upande wa Mbeya Kwanza. Lakini Manula alifanya save moja, lakini golikipa wa Mbeya Kwanza alifanya save 3 hizi ambazo bado zilikuwa zinaendelea kuwaweka mchezoni. Lakini kwa upande wa possession, no doubt Simba waliendelea kupossess na mara nyingi wanapossess muda wote wakiwa uwanja wa Mkapa, wanapossess kwa almost asilimia kama 79 kwa 20 na 20 na ngapi?
Moja.
21. Wakipiga jumla ya pasi 543 kwa pasi 150 za Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza walikuwa kama hautaki mpira. Wakipiga pasi moja mbili wanautupa, wanaanza Simba tena kushambulia. Lakini mimi ni sifu safu ya ulinzi ya Mbeya Kwanza. Ukiangalia kwa mashambulizi hayo, kwa mtu kama hajaona mechi anaweza kaona kama kulikuwa kuna goli 6 7, lakini ni goli moja limepatikana. Wakifanya kazi kubwa sana kwenye eneo la interception, walifanya sana interception, wakifanya interception 25, lakini clearance au kuondoa hatari kwenye eneo lao wameondoa hatari 30. Mipira ya juu wameshinda mipira 15 dhidi ya mipira 8 ya Simba. Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu hizi, Simba kiuchezaji kwenye namba bado wako vizuri, lakini matokeo hayawabebi. Kwa hiyo watu wanaiona Simba bado inaendelea kustruggle, kwa sababu hata ucheze vizuri vipi, hata iwe asilimia 10 kwa 90 possession, kama hufungi goli mambo yatakuwa magumu. Lakini kama magoli pia yanapatikana, lakini bado unaona watu wanatoka uwanjani wameinamisha vichwa chini, bado ujue kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo kwa sasa hali ambayo wanapitia Simba, mimi naona ni transition period, labda mwalimu Pablo anajitafuta kutafuta rhythm yake ili aweze kuiweka Simba sawa, lakini hali si shwari.